إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، بفعل ما أمركم به واجتناب ما نهاكم عنه. أيها الناس عباد الله، إن من أعظم ما يجب على المسلم أن يعبد الله جل وعلا على بصيرة، وأن يحرص على اتباع كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يحذر من إحداث شيء في الدين لم يشرعه الله جل وعلا ولم يفعله النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا أصحابه الكرام. Enyi waja wa Allah, na wasia juu ya jambo la kumuogopa Allah, kweli ya kumuogopa kwa kutekeleza amri zake Allah na kuacha makatazo aliyoyakataza Allah. Hakika katika mambo makubwa mno ambayo ni wajibu juu ya Muislamu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, ay ala ilmin wa yaqin, juu ya ilmu na yaqini ya ile ibada yake anayomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika na kufanya juhudi na pupa katika jambo la kufuata kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kutahadhari na jambo la kuanzisha na kuzusha chochote katika dini, kitu ambacho hakukiwekea sheria Allah tabaraka wa taala, wala hakukifanya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala masahaba zake waliokuwa watukufu. Haya ni katika mambo muhimu mno ya kuyazingatia Muislamu na ni wajibu juu yake. Lianna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala li ummati فيما روى الإمام البخاري ومسلم Min hadithi Aisha radhiyallahu anhuma, anasema Aisha radhiyallahu anha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Wa fi riwayatin 'inda al-imam Muslim, man 'amila 'amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yoyote yule ambaye ataanzisha, man ahdatha ay ansha wa awjad, atakayeanzisha jambo katika dini yetu hii ambalo halimo jambo hilo, jambo hilo litarejeshwa kwake yeye mwenyewe. Na atakayekuja baadaye akafanya tendo ambalo halina amri yetu, atarejeshewa mwenyewe jambo hilo. Qala Allahu jalla wa ala, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo anakupeni mtume wenu yachukueni, na yale ambayo anakukatazeni nayo komeni, acheni. Almufassirun walivyoifasiri aya hii, faqala rahmatullahi alayhim, wakatuambia almufassirun, anna kulla ma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amrun min Allah, chochote kile ambacho anakiamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ni amri itokayo kwa Allah. Wa in kanat al-ayatu al-karima, hata kama aya hii tukufu fil ghanaim ilikuja kwa ajili ya ngawira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwagawia ngawira na akawakataza jambo la kuiba ngawira, wakaambiwa mtakachopewa ridhikeni nacho na mnachokatazwa acheni, chukueni mlichopewa katika ngawira na acheni mliokatazwa kuiba ngawira. Faqala alulama fajami'u awamirihi, amri zake zote sallallahu alayhi wasallam, wanawahi na makatazo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhilun fiha, yanaingia katika aya hii, si katika jambo la ngawira tu, bali katika amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam chukueni, bali kwenye makatazo yake acheni na komeni nayo. Ikakusanya aya juu ya amri zote zitekelezwe na makatazo yote yaachwe, bali hili lajulishwa na kutiliwa nguvu na hadithi yake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu, qala alayhi salatu wassalam, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Yale ambayo nakukatazeni nayo, ma nahaitukum an, yale ambayo nakukatazeni nayo, fajtanibuhu, jiepusheni nayo, kaeni nayo mbali. Wama amartukum bi, na yale ambayo nayokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, yaendeeni kwa kadri muwezavyo. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu sualihim, hakika hapana vyengine kilichowaangamiza wale waliopita kabla yenu ni wingi wa maswali yao na kuwapinga mitume yao, ikawa sababu ya kuangamia. Aliyowapa mtume wenu yafanyeni kwa kadri muwezavyo, kwa kuwa ni amri. Aliyowakatazeni mtume wenu yaacheni Kwa kuwa ni katazo. Aya hizi na hadithi hizi zinaonyesha juu ya jambo la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanawachuoni rahmatullahi alayhi wanatuambia, wa min alamati mahabbati sallallahu alayhi wasallam wa min alamati ittiba'ihi sallallahu alayhi wasallam mahabbatuhu, na miongoni mwa alama zinazoonyesha juu ya kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kumpenda yeye. Famahabbatuhu wajiba, kumpenda yeye ni lazima, na kumchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam al-kufru, ni ukafiri. Ni wajibu juu ya kila Muislamu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam mahabbatan mutlaqa, mapenzi ya moja kwa moja, kwa kuwa ndiyo amri yake Allah jalla wa ala. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anatuambia Anas anna rajulan sa'ala Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata saa, kiyama kipo lini? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama a'adatta laha, na umeandaa kitu gani kwa ajili ya kiyama? Faqal, akasema huyu bwana, ma a'adattu laha, sikuandaa kwa ajili ya kiyama, min kathiri salatin wala sawmin wala sadaqatin, sikuandaa kwa ajili ya kiyama kwa wingi wa sala wala kwa wingi wa kufunga wala kwa wingi wa kutoa sadaka, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi nampenda Allah, lakini mimi nampenda mtume wake Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule ambaye umempenda. Faqala Anas, akasema Anas ibn Malik radiyallahu anhu, fama farihna farahan ashad, fama farihna ba'da al-islam farahan ashad min qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hatukuwahi kufurahi baada ya furaha ya Uislamu furaha iliyokuwa kubwa zaidi kuliko furaha tuliyofurahi kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka ma'a man ahbabta, hakika wewe utakuwa pamoja na yule ambaye umempenda. Faqala Anas, akasema Anas, fa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Aba Bakr wa Umar, hakika mimi nampenda Allah, nampenda mtume wake Allah, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, wa arju an akuna ma'ahum wa in lam a'mal bi'amalihim, na nataraji kwa Allah niwe pamoja na wao hata kama sitatenda mfano wa matendo yao. Ni wajibu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama hiya mahabbatu, ni yapi mahaba yake? Ni yapi mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Falilmahabba alama, kwenye mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna alama walizozitaja wana wachuoni wetu. Wa min alamatiha, na miongoni mwa alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sidqul mutabaa, ni ukweli wa kumfuata, ukweli wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam Ni alama ya kumpenda yeye. Kumfuata katika nini? Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi yake, katika ibada zake, katika akhlaqi na miamala yake, katika da'wa yake. Ndiyo haki ya kumsadikisha, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika waliqtida bisunnatihi sallallahu alaihi wasallam, na kumwiga kunako sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya kumpenda yeye. Walihtida bihadihi wa sunnatihi, na kutafuta uongofu katika uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko ndo kumpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo ambayo utayafanya. Falmahabba laysat mujarrad kalimatun tuqal wala madahir tadhhar fi yawmin wahid min as-sana, wa innama al-mahabba الحقيقية أن نؤمن به ونصدقه ونطيعه ونتبع سنته. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si mujarrad wa kusema, si mujarrad wa madhhar, kujionesha, bali ni kumwamini yeye, bali kumtii yeye, kumsadikisha yeye, kumfuata yeye sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah jalla wa ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayuha ar-rasul, waambie hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli munampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Man ar-rasul alayhi salatu wassalam. Yuhibbukum Allah, an-natija, matokeo baada ya kutanguliza mapenzi na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanawajibika mapenzi ya Allah kwako wewe na msamaha wa Allah kwako wewe. Wanasema almufassirun, hadhihi alaya hujjatun ala ahli ad-da'wa, aya hii ni hoja dhidi ya watu wa majigambo na madai, fi kulli zamanin wa makani, muda wote, sehemu yoyote, yoyote atakayedai ana mapenzi na Allah na mtume wake, fahujjatuhu hadhihi alayhi, hoja yake hii kwa juu yake. Hadhihi alaya hujjatun ala ahli ad-da'wa fi kulli zamanin wa makan, bal yukadhibuha al-amal, bali da'wa yake hii ma qimatu ad-da'wa, haina nafasi dai lake hili. Yukadhibuha al-amal, anakadhibishwa na matendo. Fakaifa yajtami'u al-hubb ma'a al-jahl bil-mahbub wa bi'adami al-inayati biamrihi wa nahyi, itakuwaje pakusanyike kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa humjui, lakini kadhalika huyapi muhimu yale aliyokuja nayo kwa kuyatekeleza na kuacha aliyoyakataza? Mahaba yanakuwa wapi? Hakuna mahaba hayo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yake Allah jalla wa ala akmala hadha ad-din, amekamilisha dini hii. Kumpenda yeye ni kuthibitisha ukamilifu wa dini kwa mikono yake. Faqad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma, fama min sharri fama min khairin illa dalla alayhi ummatahu wa ma min sharrin illa hadhara anhu ummatahu. Kuthibitisha mapenzi kweli ni kuthibitisha ukamilifu wa dini mikononi mwake. Alifikisha risala Mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatekeleza amana, akaunasihi umma. Hakuna kheri isipokuwa aliujulisha umma juu ya kheri hiyo, wala hakuna shari isipokuwa aliutahadharisha umma juu ya shari hiyo. Rawa al-Imam Ibn Abi Shayba wal-Hakim wal-Bayhaqi min hadith Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu وحسنه الألباني رحمة الله عليه قال عليه الصلاة والسلام: إنه ليس شيء يقربكم إلى الجنة إلا أمرتكم به، وليس شيء يقربكم إلى النار إلا نهيتكم عنه. Hakika mambo yalivyo, hakuna kheri yoyote ambayo inakupelekeni kunako janna isipokuwa nimekufundisheni na kukuamrisheni, na hakuna chochote katika shari ambayo itakupelekeni katika moto isipokuwa nimekukatazeni na kukutahadharisheni. Hapakubaki katika dini chochote. Allah jalla wala akatuambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu na nimetimiza kwenu neema zangu na nimeridhia na kuichagua Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Qala al-Imam Malik rahimahullah ta'ala kama dhakara al-Imam ash-Shatibi, faman ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. Anatuambia Imam Malik, imamu wa pili katika maimamu wanne wanaotegemewa na umma huu, Imamu Daril Hijra, aliyefahamu aya ya Allah, anatuambia yeyote yule ambaye atakayezusha katika dini ya Uislamu bid'a yoyote akaiona bid'a hiyo ni nzuri, hakika mtu huyo amedai na kujigamba kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanyia khiana risala. Kuna mambo ameyaficha, hakuyadhihirisha kwa umma wake. Na Allah jalla wa ala anatuambia, akaisoma aya kisha akasema, fama lam yakun yawma idhin dina, jambo ambalo siku ambayo aya hii inateremka haikuwa dini, jambo hilo haliwezi leo hii likawa ni dini. Kama ni dini lingekuwa muda ule. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, fa inna الاحتفال بالمولد النبوي لم يكن معروفا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا عند أصحابه الكرام، ولا عند القرون المفضلة التي شهد لها النبي صلى الله عليه وسلم بالخيرية. Enyi Waislamu, baada ya yote hayo tuliyoyataja na tukaonesha kwamba Uislamu umekitwa na kuhifadhiwa kunako mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambacho kimetoka kwake hiyo ndiyo dini, ambacho hakikutoka kwake hiyo siyo dini. Jambo la kusherehekea kumbukumbu ya mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun ma'rufan, halikuwa lenye kujulikana kabisa inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala inda ashabihi alkiram, wala mbele ya masahaba zake radhiyallahu anhum, hawakuwa wakilijua, wala inda alquruni almufaddala, Wala halikujulikana jambo hili katika zile karne bora allati shahida laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil khairiyya, karne ambazo alizitolea ushahidi na kuzishuhudilia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora, kama qala khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora ya karne, bora ya watu ni wale walioishi karne yangu, kisha waliofuatia baada yake, kisha waliofuatia baada yao. Hapakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake wala waliokuja baada yao. Lau kana hadha khair lasabaquna ilayhi, lao ingelikuwa ni khairi hii, wao wangelitangulia sisi mwanzo kabla ya, wangelianza wao kusherehekea. Mahtafala an-nabi sallam wala Abu Bakr wala Umar wala Uthman wala Ali, hakusherehekea mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wala khalifa wake wa kwanza Abu Bakr ambaye anampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliumwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisoma katika historia, anasema Aisha radhiallahu anha, sijapatapo kumuona baba yangu akilia kwa furaha kuliko siku aliyochaguliwa kwenye safari ya hatari kutoka Maka kwenda Madina, safari ya hatari, safari ya kifo, analia kwa furaha Abu Bakar. Kwa nini? Amesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile shiddatul mahabba lirrasuli alayhi salatu wassalam. Kadhalika Umar, kadhalika Uthman na Ali ambaye ni ibnu ammihi, ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala sahaba yoyote kusherehekea maulidi, wala waliokuja baada yao, halikuwa jambo lilojulikana, bali nani kalileta? Mbona watu wengi wafanya? Hadha amrun muhdath, jambo limeletwa na kuzushwa, limekuja mwishoni mwa karne ya tatu, miaka 290 na kitu, kama si 300, karne ya 4 mwanzoni, pale iliposimama daula batila, ad-dawlatu al-ubaidiyya, ad-dawlatu al-batila al-khabitha, ash-shia, daula ya kishia chafu batil, ad-dawlatu al-ubaidiyya, waliojiita kuwadanganya Waislamu, ad-dawlatu al-fatimiyya, iliyoasisiwa na Ubaidullah al-Qaddah al-Yahudi al-kafir, akavika mwamvuli wa Uislamu mwaka 297 panaasisiwa daula hii batila al-Maghrib al-Arabi. Wakaasisi maulidi mengi, mpaka wana maulidi kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika maulidi ya Fatima az-Zahra, maulidi ya Hasan bin Ali, maulidi ya Husain bin Ali, maulidi ya Ali bin Abi Talib, maulidi ya Amirul Hadir na mengineo katika maulidi. Hawa Ashia wakaasisi maulidi, wakaenda mpaka Misri huko wakaasisi maulidi haya. Ashia ametaja historia yao al-Imam al-Mu'arrikh al-mashhur Abu al-Abbas Ahmad bin Ali al-Maqrizi rahimahullah ta'ala, ana kitabu amekiandika Al-Wa'd wal-I'tibar fi dhikri al-khitat wal-athar, maarufu al-Khitat al-Maqriziyya. Ameandika historia yote, tarehe ya Uislamu, wakati gani daula hii ilisimama na kuasisi uchafu huu ambao daula hii haikuwa daula ya Kiislamu. Katika Tartibu al-Madarik al-Imam al-Qadi Iyad anamnukuu al-Imam Abu Yusuf ar-Ra'ini, anasema al-Imam Abu Yusuf, ajma'a Alulama fi al-Qayrawan anna hala Ubayd halu al-murtaddin waz-zanadiqa. Anasema al-Imam ar-Ra'ini kwamba wamekubaliana wanawachuoni wa al-Qayrawan kwamba hali ya Ubayd, ad-dawlatu al-Ubaydiyya, ni hali ya al-murtaddin, walioritadi, si Waislamu. Az-zanadiqa ni mazanadiqa, hawa ndio tunatoa ibada kwa wao, haiwezekani. Al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala, kitabu maarufu, akiwataja mabwana hawa anasema amma al-ubaidiyun, ama hawa al-ubaidiyun fa a'da'u Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ni maadui wa Allah, ni maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapi na wapi, wapi na wapi kutoa ibada kwa asiye kuwa Muislamu? Haifai kutoa ibada kwa Muislamu asiye kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iweje tutoa ibada kwa wasio kuwa Waislamu, bali kwa adui wa Allah? Wamfanyaje mpenzi adui wa Mola wako, adui wa mtume wako? Haya ndiyo ambayo tunayajua sisi. Kama kuna mengine yasiyokuwa haya walioyataja wala wachuoni wa Kiislamu wenye kutegemewa juu ya jambo la kujuzisha jambo hili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu, simamisheni hoja, sio shubha, hoja kawia ala jawazi. Ikiwa halikupatikana hilo, basi tahadharini. Mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam amrun wa ihdathu fi ddin amrun akhar. Jambo la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo jingine, na jambo la kuzusha kumzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo jingine mbali, halimo katika Uislamu, bali sio sawa. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanakhalif amri za Mtume kupatwa na fitna, kupatwa na adhabu yenye kuumiza. Alfitna ashirku wazayg. Atahadhari Muislamu wapi amekanyaga katika ibada anayoifanya, amekanyaga sawa? Kuna dalili ambayo itamvusha mbele ya Allah kwa kitendo chake alichokifanya? Kama hakupata, atawakaf, asimame katika njia ya sawa. Haya ndiyo ambayo tunayajua sisi. Tunapotahadharisha haya, hatuna chuki na wao, bali ni mapenzi yetu kwa wao. Hatutaki waingie kwenye makemeo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia uongo maksudi ajiandae kuingia motoni. Hatutaki ndugu zetu hawa, nuhibbuhum, tunawapenda, warejee katika njia ya sawa, wachukue yale ambayo aliyeleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, walhamdulillahi rabbil alamin.